Leo ni siku aliyeifanya Bwana kwa upendo, kwa baraka, kwa matendo makuu ya ajabu ambaye Mungu ametupa neema na kibali ili tuione siku ya leo. Leo tunajikumbusha katika kitabu cha Yohana ile 11 tunakutana na habari za Yesu Kristo wakati anatenda kazi ya kuhubiri Injili. Anasema alipata habari kwamba rafiki yake ambaye ni Lazaro hawezi, lakini Yesu alikawia kwenda kumuona Lazaro mpaka Lazaro akapoteza maisha katika mauti. Lakini alipopata habari, Yesu Kristo anasema kwamba ugonjwa huu si ugonjwa wa mauti, ila ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Lakini haya yote mwalimu alitenda ili adhihirishe ukuu wa Mungu, kwamba ni Mungu, yeye ni Mungu anayetenda, yeye ni Mungu anayeponya, adhihirishe ulimwengu kwamba yeye ndiye ufufuo na uzima. Lakini Martha akaanza kuhojiana na Yesu Kristo. Ukisoma ile Yohana 11 na ule mstari wa 24, mwalimu Martha anauliza kwamba najua kwamba huyu Lazaro amekufa, lakini atafufuka siku ile ya ufufuo na uzima, siku ya mwisho. Lakini Yesu Kristo akamwambia kwamba mimi ndimi ufufuo na uzima, kila mtu yeyote aaminie, japokuwa atakuwa amekufa, atakuwa anaishi. Kwa hiyo Yesu Kristo alimthibitishia Martha kwamba mtu yoyote yule atakayemkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana katika maisha yake, akayaishi kwa imani, japokuwa atakapokuwa amekufa, lakini atakuwa anaishi, kwa sababu neno lake ndiye kweli na uzima. Kwamba Martha alijengwa imani. Mwalimu akamuuliza Martha akasema, je, unasadiki haya? Akasema, mwalimu, nasadiki. Kwa maana alisema kama ukisadiki haya hakika yatatendeka sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, katika maisha tunayoishi, tuamini kile alichotuambia mwalimu, tuyaishi hayo, kwa maana yale ndiye kweli na uzima. Kama mwalimu aliweza kumfufua Lazaro, akathibitisha kwamba yeye ndiye ufufuo na uzima. Kwa hiyo nasi tukae katika ile kweli ya Mungu, tutamwona Mungu akitupigania, tutamwona Mungu akitulinda, tutamwona Mungu akitushika mkono. Lakini haya yote alitenda ili alidhihirishe ulimwengu kwamba yeye ametumwa na Mungu, kwamba yeye ni mjumbe wa Mungu. Lakini unaona Wayahudi wanapanga mkakati wa kumkamata mwalimu, lakini wanapanga mkakati wa kumkamata mwalimu, lakini haya yote walikuwa wanatenda kwa sababu wakati wake Yesu Kristo kukamatwa ulikuwa bado hujafika. Unaona wanakwenda katika sikukuu yao ya Wayahudi ambayo ni Pasaka, lakini Yesu hakujidhihirisha, alijificha, hakwenda, lakini alifanya hivyo ili adhihirishe ukuu wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, siku zote unapokaa na watu, unapokaa na watu, ukiona maadui zako, usiwe mtu wa kushindana nao. Mwalimu alitumia hekima ya kujificha, lakini alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo maarifa kwamba huyu mtu alikuwa anatembea juu ya maarifa ya kiungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, siku zote Mungu ametupa akili. Itumie akili yako kupambanua mema na mabaya, kukaa na watu wa hekima, kukaa na watu kwa busara, kukaa na watu kwamba nifanye lipi kwa wakati gani. Kwa hiyo haya mwalimu alitenda kwa sababu yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa na hekima ya kiungu ndani yake. Kwa hiyo wana wa Mungu, neema ya Kristo Yesu ikikaa upande wetu, tukayaishi hayo kwa imani, tukayatenda kwa moyo wa ukamilifu, hakika Mungu katika maisha yetu atatushika mkono, atatupigania, atatulinda.
Katikati ya mataifa na makabila. Hakika yale yaliyokufa katika maisha yetu yatafufuliwa, kama Lazaro aliweza kufufuka, na maisha yetu yatafufuka upya katika nyanja zote, katika uchumi, katika kiroho, vyote vitatendeka sawasawa na ukiri wako, kwa maana ukiri ndiyo nguvu, ukiri ni uzima, ukiri ni ushindi. Kwa hiyo tukiri yale yote yaliyoainishwa, kwa maana imani, ukiwa na imani ndani yako ukayaishi ya imani, hakika Mungu atathibitika katika maisha yako, Mungu atajifunua katika maisha yako. Kwa maana ngao ya Mkristo yoyote amwaminie Mungu ni imani, lakini imani lazima iambatane na matendo, kwa sababu baba zetu hawa waliambatana, imani iliambatana na matendo. Kwa maana Yesu Kristo alienda kumfufua Lazaro, lakini unaona imani ya Yesu Kristo iliambatana na matendo, kwamba alienda kwenye sehemu husika, kwamba pale ambapo Lazaro amewekwa katika kaburi la pango alienda. Kwa hiyo ile imani iliambatana na matendo, ndio maana akamfufua Lazaro. Kwa hiyo na sisi katika maisha yetu, imani yetu iambatane na matendo, tutamuona Mungu. Lakini kama imani yetu haitaambatana na matendo, itakuwa imekufa, haizai. Kwa hiyo wana wa Mungu, tuwe ni watu wa kukiri imani, imani yetu iambatane na matendo, tutamuona Mungu katika maisha yetu. Kwa maana hivi vyote ni umoja, ili litimie lile agano ambalo Mungu alisema atalitimiza. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe sana kukaa katika ile kweli, naye Mungu atajifunua sawasawa na neno lake takatifu. Kwa maana neno la Mungu ni kweli, tena ni uzima, tena ni utakaso, tena ni ushindi. Kama Lazaro alikaa kaburini siku tatu, Martha anamwambia Yesu Kristo akasema ondoa jiwe, lakini unaona Martha anasema sasa mwalimu ananuka, ni siku tatu. Akasema kama ukiamini nilikwambia utauona utukufu wa Mungu. Martha anasema kwamba Bwana naamini, akasema liondoeni jiwe. Kwa hiyo baada ya kuondoa lile jiwe, anakwambia Yesu Kristo akainua macho yake juu, akalia kwa sauti kuu, anakwambia Lazaro njoo nje. Unaona Lazaro akatoka nje amefungwa sanda na vitambaa na leso. Lakini haya yote kwa sababu waliondoa jiwe, ina maana walianza kutii ile imani iliambatana matendo yao, ndio muujiza ukatokea. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe hayo. Mwalimu alisema imani iambatane na matendo. Kwa hiyo imani yetu iambatane na matendo, ndipo tutakapomuona Mungu, tutakapouona utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo neema ya Kristo itakaa na sisi upande wetu. Kwa hiyo wana wa Mungu, tukae katika huo upendo, tukae katika ile kweli, tukae katika uaminifu wa Mungu, kwa maana yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Hakuna mtu yoyote aliyemtegemea Mungu kwa akili zake zote, kwa nguvu zake zote, Mungu akamwacha. Kwa maana nini? Kwa maana Mungu ndio kila kitu, kwa maana hawezi kumwacha mtaua wake aliyemwamini. Kwa hiyo wana wa Mungu, tukikiri ile kweli ya Kristo ndani ya maisha yetu, tutaona neema na kweli na uzima zikitendeka katika maisha yetu. Tutaona mkono wa Mungu ukisimama na sisi kwa mapenzi yake. Kwa hiyo wana wa Mungu, katika neema ya Kristo Yesu itakaa nasi endapo tutakaa katika ile kweli ya Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, barikiweni kwa neno la Kristo Yesu, kwa maana neno la Kristo Yesu ndio ufunguo na kweli na uzima. Kwa maana tumwamini huyo aliyo ufufuo na kweli na uzima, kama alivyojitambulisha yeye kwamba yeye ndiye ufufuo na kweli na uzima, akamfufua Lazaro kwa mapenzi yake, wakauona utukufu wa Mungu katika maisha ya Lazaro, kwa maana yule aliyekuwa amekufa akafufuliwa akawa hai, akayaishi maisha mapya katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hayo ndiyo maarifa aliyotuachia Yesu Kristo, kwamba tuyaishi hayo katika maisha yetu. Tutamwona Mungu akitupigania, tutamwona Mungu akitulinda, tutamwona Mungu, kwa maana yeye ni Mungu awapendao watauwa wake. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe sana kukaa katika ile kweli ya Kristo Yesu, tutamwona Mungu akitupigania, kwa maana utukufu wa Mungu ameudhihirisha katika maisha yetu, ila sisi ametuachia kimoja tu, tuikiri ile kweli, tutafute hayo maarifa, kwa maana Mungu tukitafuta maarifa kwa kweli na kwa uzima na kwa utakaso, aka Mungu atalitakasa jina lake katika maisha yetu. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe kukaa katika ile kweli ya Kristo Yesu ambaye ni ufufuo na ukweli na uzima. Hakika tutauona mkono wa Mungu ukitupigania, ukitulinda, ukitushika mkono katikati ya mataifa na makabila.
Tutaziona nguvu za ufalme zikiwa upande wetu, kwa maana aliye upande wetu ni mkuu sana, ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba kabila wa Yuda, aketie mahali pa juu, aliyekirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo wana wa Mungu, neema ya Kristo Yesu na upendo wa Mungu Baba akufadhili katika maisha yako, ukauone mkono wa Mungu ukipigania kwa neema yake Kristo Yesu. Barikiweni kwa neema ya Kristo Yesu na upendo wa Mungu Baba. Amen.